Samia Suluhu, kazi iendelee. Tanzania mpya inajengwa upya, mwanamke juu juu.
Kigoma, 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 mikono juu! Kigoma oye! Katavi, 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 Katavi oye! CCM oye! Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Daniel Chongolo, mwenyekiti mwenyeji wetu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma, ndugu zangu wajumbe wa kamati kuu, nitambue uwepo wa katibu wetu wa NEC Organization ndugu Isa Gavu, mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana Taifa Comrade Mohamed Kawaida, wenyeviti wa mikoa wengine mlioko hapa, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, wakuu wa mikoa yote ya Kigoma na Katavi, wenyeviti wa chama wilaya, makatibu wa chama, waheshimiwa wabunge wenzangu, waheshimiwa wakuu wa wilaya, viongozi wote wa ngazi za wilaya na kata na matawi mlioko hapa, mstahiki meya wa manispaa ya Kigoma, wenyeviti wa halmashauri, waheshimiwa madiwani, ndugu zangu wana CCM na wananchi wa Kigoma, wasanii, nitambue uwepo wa kina Chege Chinunda, Linex Mjeda na wasanii wote, waandishi wa habari, wananchi wenzangu, kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu wa Kigoma, kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Jerry Silaa, ni mbunge wa jimbo la Ukonga kule Dar es Salaam, lakini pale bungeni ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma, na nimekuja hapa kumsindikiza katibu mkuu kufanya kazi ya kutoa ufafanuzi, maana wako watu wamefanya kazi ya kupotosha. Chama cha Mapinduzi kimeamua kuja kuongea na wanachama wake, lakini kuja kuongea na wananchi ambao walituamini mwaka 2020 kutoa ufafanuzi wa mkataba ulioingiwa baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Falme ya Dubai juu ya ushirikiano wa uwekezaji kwenye maeneo ya bandari. Ndugu Katibu Mkuu, kazi ulionipa ni kutoa ufafanuzi kwenye maeneo mawili. Eneo la Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ndio msaafu unaotumika kuendesha nchi yetu, lakini eneo la pili ni mkataba wenyewe ulioingiwa baina ya Tanzania na Dubai juu ya ushirikiano kwenye maeneo ya uwekezaji wa bandari. Na ndugu zangu, tukubaliane jambo moja, wale wanaoita makubaliano ya kisheria, wanaoita mkataba, wote wana nia moja na inamaanisha nyaraka hii. Lakini la pili, kwa kuwa Kiswahili kimepungukiwa maneno, unapozungumzia uwekezaji basi unajumuisha upangishaji, unajumuisha uendeshaji, unajumuisha uletaji wa teknolojia. Yote hayo Kiswahili kimekuja na neno moja la uwekezaji. Kwa hiyo tunapozungumzia uwekezaji, yako maeneo ambapo mtu atapewa kuendesha. Ziko nyumba nyingi, na mimi Kigoma hapa ni mwenyeji kidogo. Nilikuja miaka 2010, haikuwa kama ilivyo leo. Ipo kazi kubwa imefanywa na serikali ya CCM. Lakini yako maeneo mengi ya mijini huko yamejengwa barabara za lami. Zamani yalikuwa na nyumba za makazi. Mwenye nyumba yake akaona barabara ya lami imejengwa na mji umepanuka, akaamua kujenga frame za maduka. Lakini yeye sio mfanyabiashara, hana duka la kuendesha kwenye frame zile. Anaamua kumleta mtu kumpangisha frame, yule mtu aendeshe biashara, yeye apate kodi. Sasa kwenye masuala ya serikali, yule mtu anaitwa mwekezaji wakati pale ni mpangishaji. Kwa kwenye maeneo yote tutasema neno mwekezaji inamaanisha maeneo yote yale yatakayowekezwa, yale yatakayopangishwa na yale yatakayoendelezwa na kuendeshwa kwenye maeneo mengine. Ndugu zangu, hapa Kigoma pameendelea. Kigoma ya sasa sio Kigoma ya zamani. Na wasanii walioimba wimbo wa Lekadutigite, Iko beti nadhani ameimba Fredi, anasema Kigoma ni lango la Tanzania na ameitaja bandari. Maeneo mengi tumepita, ukiondoa mkutano utaofanya Jumamosi wa Dar es Salaam na ule wa Mtwara na wa Tanga, wenyewe hawana bandari. Lakini pale Dar es Salaam, kule Tanga na kule Mtwara kweli ni lango la Tanzania, lakini Kigoma vile vile ni lango la Tanzania, sababu iko mizigo mingi sana inayopita kwenye bandari ya Dar es Salaam, lakini inapashwa kwenda Kongo, inapashwa kwenda Burundi, na ili ifike vizuri lazima ipite Kigoma. Na ndiyo maana serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imesaini mkataba wa ujenzi wa SGR ile ya Dar es Salaam Mwanza yote na wakandarasi. Lakini mwaka jana mwezi Disemba, na amesema hapa naibu waziri wa uchukuzi, umesainiwa mkataba wa ujenzi wa reli ya SGR kutoka Tabora mpaka Kigoma kwa ajili ya kuhakikisha Kigoma inaendelea kuwa lango la Tanzania. Amesema vizuri hapa naibu waziri wa uchukuzi kwamba bandari ya Kigoma kwa mwaka wa fedha 22/23 imepitisha tani 297,000 tu. Ndugu zangu, huo ni mzigo mdogo sana ukilinganisha mzigo unaoingia bandari ya Dar es Salaam zaidi ya tani milioni 18. Ukilinganisha uwezo utaokuja wa reli ya SGR, tunahitaji kuboresha uwezo wa kupakia na kupakua mzigo kwenye bandari ya Kigoma uongezeke zaidi ya hizi tani 270,000. Tuanze kuzungumzia tani milioni 5, milioni 10, na matokeo yake ni maendeleo ya wananchi wa Kigoma na maeneo mengine. Leo Kigoma bei ya simenti ni karibia mara mbili ya bei ya Dar es Salaam kwa sababu tu ya usafirishaji. Reli ya SGR ikikamilika, maana yake bei ya simenti itashuka. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya uwekezaji. Tulikuja hapa mwezi wa tatu, tuliona kazi kubwa inayofanywa na mamlaka zote za serikali zinazosimamiwa na kamati yetu. TANROADS wanajenga barabara ya kilomita 260.6 leo kuanzia Nyakanazi mpaka Kigoma, kupita Kibondo, Kasulu mpaka Buhigwe itaunganishwa na barabara za lami. Leo TANESCO wanajenga njia ya gridi ya taifa ya kilomita zaidi ya 240. Leo kuanzia Kakonko, Kibondo, Kasulu wameshaunganishwa na gridi, lakini na Kigoma na yenyewe iko mbioni kuunganishwa na gridi. Kwa hiyo leo mtu anapozungumzia Dr. Samia Suluhu Hassan anajenga bwawa la Nyerere kuzalisha umeme megawati 2115, mtu wa Kigoma anaweza asijue kwamba umeme ule utafika Kigoma, lakini kazi kubwa imefanywa na serikali, na kazi zote hizo nilizozitaja zinahitaji pesa, na ili serikali ipate pesa imeona iongeze tija ya bandari ili mapato yatakayoongezeka miradi ya maendeleo ile aloisema Mheshimiwa Kirume Ngenda, mbunge wa Kigoma mjini, kwa niaba ya wabunge wote wa Kigoma na Katavi, inayotekelezwa kwenye majimbo yote ya uchaguzi ya Kigoma na Katavi, ili serikali iweze kuwa na pesa, lazima bandari iendeshwe kwa ufanisi. Ndugu zangu, kama nilivyosema, mimi Kigoma sio mgeni. Nilikuja mara ya mwisho hapa kwenye harusi ya Mheshimiwa Sylvia Sigula, mbunge wenu wa vijana. Lakini leo nimekuja, nimemsindikiza katibu mkuu kuja kutoa ufafanuzi. Ndugu zangu, kama nilivyosema, katiba hii ndio inatumika kuendesha nchi yetu, na wale wanaopotosha mara zote wanasoma katiba hii, na ili waweze kuwaleta wananchi karibu, wanaongelea ibara ya 8, ibara ndogo ya kwanza a, ambayo inasema, na wenyewe wanasoma nusu ya ibara hii, wanasema wananchi ndiyo msingi wa mamlaka yote. Ndugu zangu, ni kweli kabisa. Mamlaka ya nchi yetu ya Tanzania iko mikononi mwa wananchi, hasa nyinyi wa Kigoma na Katavi ni moja kati ya wananchi wa nchi yetu. Lakini ibara hii haijaishia hapo. Inasema na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Na ndio hicho kilichofanyika mwaka 2020. Chama cha Mapinduzi kilikuja hapa, kilikuja na ilani ya uchaguzi. Hapa wako viongozi wa mkoa, Wako viongozi wetu wa wilaya, wako viongozi wa kata, wako viongozi wa matawi, wako mabalozi wetu wa mashina. Tulikuja na wagombea udiwani wako hapa, walikuja wagombea ubunge na tulikuwa na wagombea urais. Tuliomba kura kwa Watanzania na walituamini kupitia katiba hii, wakatoa mamlaka ya serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Na wakati wote Dr. Samia Suluhu Hassan akiongoza nchi hii anatumia katiba hii, na hata hili swala la bandari amelifanya kwa kuzingatia misingi yote ya katiba na sheria za nchi yetu. Ndugu zangu, ukisoma mkataba huu, yako maeneo mengi ambayo wale wanaopotosha wanaamua tu kukurupuka na kutoa kauli aliyosema mjumbe wa kamati kuu ndugu yangu Issa Gavu ili kutengeneza hofu kwa wananchi. Yako mambo wanayazungumza, na mimi kwa niaba ya katibu mkuu nitarudi kwenye maswali yale yale ambayo yapo kwenye jamii, lakini mimi nitawarejesha kwenye mkataba, kwenye vipengele na ibara ambazo hayo wanayoyasema sio ukweli, ni uongo, na wanataka tu kutengeneza chuki baina ya wananchi na serikali yao. Ndugu zangu, liko swali liko kwa wananchi na nyinyi mmelisikia. Bandari imeuzwa ama bandari zimeuzwa. Mmelisikia mjalisikia? Ndugu zangu, jibu lake ni uongo. Hakuna bandari hata moja ambayo imeuzwa, na ukiusoma mkataba wote huu, kurasa zake zote, haina hata neno moja la kuuza, na yako maneno yaliyotumika na leo nitayasema hapa. Ukisoma mkataba huu, ibara ya pili, ibara ndogo ya kwanza inaelezea lengo la kuingia huu mkataba, na lengo lake sio lingine, ni moja tu: kuweka msingi wa kisheria wa ushirikiano katika uendelezaji maeneo ya bandari baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Falme ya Dubai. Lengo ni moja tu, ushirikiano. Na ukisoma ibara ya 4, ibara ndogo ya kwanza, inaonyesha hayo maeneo ambayo serikali ina nia ya kushirikiana, wala si ya kuwekeza wala si ya kuendesha. Ukisoma ibara ya 4 ibara ndogo ya kwanza inakupeleka kwenye kiambatanisho namba 1 nyuma kabisa ya mkataba huu, inaonyesha yale maeneo ambayo serikali hizi mbili zina nia ya kushirikiana. Na katika maeneo ya kushirikiana yako maeneo ya awamu ya kwanza na yako maeneo ya awamu ya pili, lakini hiyo sio ndiyo miradi inaenda kutekelezwa. Hayo ni maeneo ambayo ibara ya pili ibara ndogo ya kwanza imeelekeza kama ni maeneo ya kwenda kushirikiana. Ndugu zangu, liko swali lingine, maana yuko anauliza faida, yuko anauliza tutapata nini, lakini swali hili ukiliwekea ujumla wake linakuja swali moja la msingi. Je, miradi yenyewe imeanza? Jibu lake, hakuna mradi hata mmoja ulioanza kutekelezwa. Ukisoma ibara ya 5 ibara ndogo ya pili inasema hakuna mradi utakaotekelezwa isipokuwa hadi mikataba mingine miwili iweze kusainiwa. Mkataba wa kwanza unaitwa HGA, mkataba wa serikali hodhi, na mkataba wa pili unaitwa mkataba wa mradi. Hivi tunavyozungumza, hakuna mradi ulioanza, hakuna mkataba wa serikali hodhi uliosainiwa, na hakuna mkataba wa mradi uliosainiwa. Ukisoma ibara ya 5 ibara ndogo ya 3 utakuta inaeleza wazi kwamba baada ya kusainiwa mkataba huu wa ushirikiano, basi wale wawekezaji itabidi walete maandiko ya miradi ipokelewe na wenzetu huku wa Tanzania, wajadili, wapitie, wazungumze, na wakikubaliana ndio unarudi kwenye ibara ndogo ya pili, Watasaini ile mikataba mingine. Kwa hiyo mpaka tunavyozungumza hakuna mradi ulioanza. Ukisoma ibara ya kwanza kipengele au kurasa wa 8 kinataja shughuli za awali. Shughuli za awali ni shughuli gani? Nimewatolea hapa mfano. Hivi unapokuwa na frame yako, akaja mtu anataka kupangisha, hivi ataipangisha bila kuikagua? Si ataangalia ukubwa wa frame? Si anaweza kujaribisha kuwasha taa kama inawaka? Anaweza akajaribisha mlango kama unatosha biashara yake. Hizo ndio shughuli za awali zilizotajwa kwenye ibara ya kwanza au ukurasa wa 8 ambazo kwa mkataba huu zimeruhusiwa kufanyika. Wapite waangalie, ili waende wakatimize ibara ya 5 ibara ndogo ya 3, wakaandike maandiko. Lazima kuna taarifa wanazihitaji. Liko swali linasema ardhi yetu inaenda kuuzwa. Mmelisikia mjalisikia? Ndugu zangu, kama ilivyokuwa kwa mtu unayempangisha frame, haondoki na ardhi yako. Ama mimi niliyekaribishwa leo hapa Kigoma, nimesimama hapa kwenye ardhi ya uwanja huu, ardhi hii mimi nimepangishwa hapa kwa dakika chache nitazokuwa hapa, nikimaliza nikiondoka, ardhi hii inabaki Kigoma. Ukisoma ibara ile ya 8 inayotaja haki za ardhi, lazima usome na ibara ya kwanza au kurasa wa 9 inayosema haki zote za ardhi zinazotajwa kwenye ibara ya 8 haitojumuisha haki za kumiliki ardhi. Kwa ndugu zangu, mkataba huu umezingatia hayo na umeweka ibara hii ya kwanza sehemu au kurasa wa 9 katika kulinda ardhi ya Tanzania na kuhakikisha hakuna mwekezaji yoyote atayemilikishwa ardhi hapa nchini kwetu. CCM oye! Kuna wengine wanasema amepewa bandari zote. Mmewasikia mjawasikia? CCM oye! Niliwaambia pale ibara ya 4 ibara ndogo ya kwanza kwamba ukisoma kiambatanisho cha kwanza kinataja maeneo ya ushirikiano. Sasa nitawaomba mkasome ibara ya 5 ibara ndogo ya kwanza, pale ndio inataja miradi ipi itaenda kutekelezwa. Na ukisoma pale ibara ya 5 ibara ndogo ya kwanza inasema miradi itayoenda kutekelezwa ipo kwenye kiambatanisho cha kwanza awamu ya kwanza tu. Na ukisoma iko miradi 7 na yote ipo bandari ya Dar es Salaam. Amesema hapa naibu waziri kwa ufupi, katika miradi hiyo 7 yako magati. Lipo gati linaitwa gati namba 0, lipo gati namba 1 mpaka namba 4. Hapa namba 0 wanashushia magari, namba 1 mpaka namba 4 wanashushia mzigo kichele, namba 5 mpaka namba 7 ni makontena ama makasha yanashushiwa pale kwa bandari ya Dar es Salaam. Hayo ndo maeneo ya kwanza yataenda kufanyiwa uwekezaji. Lakini ipo bandari kavu ya pale Kwala. Lakini pale pale bandarini kuna eneo linaitwa majahazi. Kwa majahazi yale yanaenda kwa kina Isagavu kule Unguja, Pemba, Tanga, yanayoenda Mafia. Lakini iko sehemu ya abiria pale wanaoenda Unguja na Pemba. Lakini iko bandari kavu ya Kwala, ni eneo la 3. Eneo la 4 ni lile eneo la magari na lile eneo la mzigo kichele, gati namba 0, 1 mpaka 4, kuligeuza kuwa eneo la makontena. Eneo la 5 ni mifumo ya tehama. Eneo la 6 ni kuleta huduma za kisasa za kimataifa ya meli. Na eneo la 7 ni kutoa mafunzo kwa watumishi wa bandari ili kuongeza ufanisi kwenye maeneo yote ambapo watumishi wa mamlaka ya bandari wanahudumia bandari, ikiwemo bandari ya Kigoma. Ndugu zangu, hakuna eneo lolote nje ya hayo maeneo 7 ambayo yanaenda kutekelezwa mradi chini ya ibara ya 5 ibara ndogo ya kwanza, baada ya kuwasilisha nyaraka za mradi ibara ya 5 ibara ndogo ya 3, na baada ya kusainiwa mikataba ile miwili HGA na mkataba wa mradi ibara ya 5 ibara ndogo ya 2. CCM oye! Ndugu zangu, kuna swala la ukomo.
Walianza na miaka 100, wakaona hoja ina mashiko, kwa sababu Watanzania waliwaambia, hebu tuonyesheni wapi hapa imeandikwa miaka 100. Wakahama hapo wakasema mkataba huu ni wa milele. Ndugu zangu, wanasema uongo. Mkataba huu kama nilivyosema ni mkataba wa ushirikiano. Mkataba huu kama nilivyosema hakuna mradi ulioanza. Kama nilivyosema hakuna mradi utaanza mpaka mikataba ya miradi isainiwe. Ukiusoma mkataba huu, yako maeneo takriban 4 yamewekewa ukomo ndani ya mkataba huu. Eneo la kwanza ni ibara ya 5, ibara ndogo ya 4. Inasema yale mazungumzo ya miradi yanayotajwa na ibara ya 5 ibara ndogo ya 3 yasipofikia mwisho miezi 12 tangu kusainiwa kwa mkataba huu, basi mkataba utakuwa umefika kikomo chake. Eneo la pili ni ibara 23 ibara ndogo ya kwanza, inataja mambo mawili ambayo yakifikiwa basi mkataba huu utakuwa umefika ukomo wake. Eneo la kwanza inasema iwapo mradi husika utafika mwisho, basi na mkataba huu nao utakuwa umefika mwisho wake. Eneo la pili inasema ile mikataba mingine miwili midogo itayosainiwa ikifika mwisho, basi na mkataba huu wa mashirikiano na wenyewe utakuwa umefika mwisho. CCM oye! Iko ibara 23 ibara ndogo ya 4, ukiisoma yote, maana mwanzo walikuwa wanaisoma pale mwanzoni mwanzoni, wakielekeza kwamba ibara hii inasema kwamba Tanzania hairuhusiwi kwa namna yote kujitoa. Inatakiwa ibara ya 23 ibara ndogo ya 4 uisome yote. Kinachokatazwa ndugu zangu ni kile hata kwenye sheria yetu ya ndoa kimewekwa. Huwezi leo ukaoa mke, kesho ukaamka asubuhi ukamwambia ondoka, wewe tena sio mke wangu. Kumwacha mke kuna taratibu zake. Au Kigoma mnaachana kwa staili hiyo? Lazima muende mkasuluhishe kwa wazazi, lazima muende kwa kadhi, lazima muende kanisani, lazima muende ustawi wa jamii, mwisho muende mahakamani. Ndio taratibu zinazotajwa kwenye ibara ya 23 ibara ndogo ya 4. Ukisoma pale mwisho inakurejesha kwenye ibara ya 20 kwamba jambo lolote la mgogoro kwenye mkataba huu lazima jitihada za usuluhishi zinazotajwa na ibara ya 20 zifanyike kabla ya kufikia ukomo wa mkataba huu. Lakini iko ibara ya 14. Ibara ya 14 inasema, na imewekwa vizuri kabisa na wataalamu wetu, tuwapongeze sana, walifanya jambo la kizalendo, kwamba wakati wowote serikali yetu ikitaka kutaifisha mradi kwa manufaa ya umma italipa fidia stahiki na itarudisha mradi mikononi mwa serikali. CCM oye! Kwa hiyo wanaosema mkataba huu hauna ukomo wanaongea uongo. Na mimi nimetoa majibu kwa kutaja ibara kwa ibara ambayo leo hata wewe ukienda ukisoma, maana mkataba huu umezunguka kwenye mtandao, utazikuta na zimeelezea mambo haya ninayoyasema hapa kwa wananchi wa Kigoma. Lipo swala la ulinzi na usalama, wanapotosha. Na akija hapa Profesa Kitila Mkumbo atasema, hata nyinyi hapa Kigoma mnafahamu pale bandarini, mamlaka ya bandari ina kazi zake, kazi ya kushusha na kupakia mizigo. Lakini masuala yote ya ulinzi na usalama, viko vyombo vya ulinzi na usalama viko pale bandarini. Masuala yote ya forodha, iko mamlaka ya mapato inakusanya mapato pale bandarini. Hata nyinyi huku wa Kigoma kwenye kambi za wakimbizi, UNHCR ni shirika la kimataifa linatoa huduma kwenye kambi zile, lakini ukienda shughuli zote za ulinzi na usalama utalikuta jeshi la polisi linafanya kazi ile. Uongo kweli? Kwa hiyo akija mwekezaji huyu, kama nilivyosema, atafanya zile kazi za kibandari, mifumo ya tehama, urasimu wa mizigo kuupunguza, amesema naibu waziri hapa, kuongeza kasi ya mizigo, kufanya kazi zile za kupakia na kupakua mizigo, lakini kazi zote za kisheria, usalama wa chakula iko mamlaka ya chakula na dawa, viwango wako TBS, mafuta wako EWURA, mapato wako TRA, ulinzi na usalama liko jeshi la polisi, na wengine na wengine. Vyombo vyote vya ulinzi na usalama vitafanya kazi hiyo. CCM oye!
Liko swala la kuridhia. Ukisoma ibara ya 25 ibara ndogo ya pili, wako wanaosema mkataba huu ulisainiwa Oktoba mwaka 2022, na ibara ya 25 ibara ndogo ya pili inataka shughuli ya kuridhia mkataba huu ifanyike ndani ya siku 30. Sio kweli. Ukisoma ibara hiyo 25 ibara ndogo ya pili inataka baada ya kuingia mkataba huu shughuli ya kuridhia ndani ya siku 30 ianze. Kuridhia mkataba ni swala la mchakato, na mchakato huo umeanzia serikalini na baadaye ukaja bungeni. Na pale bungeni ukisoma kanuni za bunge, kanuni ya 107 inataka spika jambo lolote la serikali linapokuja kulipeleka kwenye kamati. Na Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson aliona ni busara ya kupeleka mkataba huu kwenye kamati mbili. Aliunda kamati moja ya pamoja iliyoundwa na kamati mbili. Kamati ya kwanza ni kamati ambayo mimi ni mwenyekiti, kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma. Lakini kamati ya pili ni kamati ya miundombinu inaongozwa na mbunge kutoka Katavi, Mheshimiwa Moshi Kakoso, yuko pale. Tulifanya kazi hii kwa wiki nzima, na mimi nilikuwa nasikia tu kwamba watu wa Kigoma, sijui kama ubishi neno zuri, sije karibu mkutano. Nilikuwa nasikia watu wa Kigoma ni watu wa hoja. Nimeiona kwenye kamati yangu, kwa sababu makamu mwenyekiti wa kamati yangu ni Mheshimiwa Augustine Vuma, mbunge wa jimbo la Kasulu Vijijini. Kwanza ukimwangalia tu mwenyewe unadhani ni mtu wa kuyumbishwa huyu kwenye kikao. Tulifanya kazi ile kwa kazi kubwa mno. Tulipata ufafanuzi wa ibara kwa ibara. Tulijengewa hoja na sisi tulielewa. Tulipokea maoni ya wananchi, na mbunge wa Kigoma Kaskazini Mheshimiwa Asa Makanika naye ni mjumbe wa kamati hii. Kigoma oye! Kigoma oye! Kwa hiyo bunge lilishiriki, kamati zilikaa, maoni ya wananchi yalipokewa, taarifa iliandaliwa na tuliingiza bungeni siku ya tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2023. Na taarifa hiyo kwa niaba ya kamati ya pamoja ilisomwa na Mheshimiwa Moshi Selemani Kakoso, mwenyekiti wa kamati ya miundombinu. Na sisi tulielezea bunge kwamba maoni mengi tuliyoyasikia na maoni mengi tunayoyasikia kwa wananchi, mengi yanazungumzia faida, ajira, maslahi ya taifa. Ni mambo ambayo tumeishauri serikali waende wakayazingatie kwenye ile mikataba sasa yenyewe, ule wa serikali hodhi na ile mikataba yenyewe ya miradi, ili maeneo yote yale wananchi walioyaona yaende yakafanyiwe kazi, ili taifa letu liweze kupata faida, ikiwemo mikoa ya Kigoma na Katavi. CCM oye! Lakini liko swala la ajira, na hapa Kigoma wako watumishi wa bandari na wako wana Kigoma na Katavi wanaofanya kazi kwenye bandari na wanaonufaika na bandari. Kwanza nimesema pale ibara ya 5 ibara ndogo ya kwanza kwamba bandari hizi za Kigoma, zile za Karema, zile za kule Rukwa, zote haziko kwenye mpango huu. Lakini vile vile watapata faida ya mafunzo ambayo ni sehemu kati ya mradi huu. Lakini vile vile kwenye mkataba huu imewekwa ibara ya 13. Naamini ni moja kati ya ibara ndefu kwenye mkataba huu inayolinda maslahi ya wananchi, maslahi ya watumishi, maslahi ya wafanyabiashara wa Tanzania wazawa kwenye bandari za nchi yao. Ukisoma ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza che na ibara ya 13 ibara ndogo ya 3 inaelezea vizuri kabisa kwamba ajira zote za watumishi wanaofanya kazi bandarini, akija mwekezaji atazilinda na watabaki wanafanya kazi zao. Lakini ile 13 ibara ndogo ya 3 imeenda mbali zaidi.
Imetoa jukumu la mafunzo kwa mwekezaji, maana anaweza akaja akasema nimeleta hapa mfumo wa kisasa, mtumishi huyu wa zamani hana uwezo wa kuendesha mtambo huu wa kisasa. Ibara ya 13 ibara ndogo ya 3 inataka atoe mafunzo ili mtumishi huyo aweze kuendana na teknolojia ya kisasa na abaki na ajira yake. CCM oye! Lakini ziko kazi za wazawa, na hapa kwenye kazi za wazawa maana yake biashara za wazawa. Wako mawakala wa forodha, wako wale wanaoendesha malori, wako wenye mabandari kavu, wako watu wengi wanafanya biashara zinazohusiana na bandari. Ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza A na ibara ya 13 ibara ndogo ya pili A mpaka G zote zinataka kazi zote na biashara zote ambazo wazawa wanazifanya zilindwe na mwekezaji ahakikishe wazawa wanafanya kazi hizi. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini yako mambo mengi, na nyinyi hapa mpo Kigoma. Tulifanya ziara bandari ya Karema kule kwa Mheshimiwa Kakoso, na sisi wenyewe tukiwa pale, mamlaka ya bandari ilitoa pesa kwa ujenzi wa darasa kwenye kijiji kile ambacho bandari ile ipo. Hapa Kigoma inawezekana mamlaka ya bandari huwa inasaidia elimu, madawati, madarasa kwenye majengo ya hospitali, shughuli zile zote za jamii. Ibara hiyo ya 13 inazilinda na inaelekeza wazi kwenye ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza B na ibara ya 13 ibara ndogo ya 3 kwamba mwekezaji akija lazima aendelee kutoa misaada kwa jamii inayozunguka. Ndugu zangu, naomba niseme kwamba mkataba huu umeandikwa kwa umakini mkubwa, na yote hayo yamefanywa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi makubwa. Wamesema hapa viongozi wenzangu kwamba yote hayo yanafanyika ili kuhakikisha reli yetu ya SGR inapata mzigo wa kutosha, ili kuhakikisha uchumi wa taifa letu unakuwa, ili kuhakikisha mkoa wa Kigoma, mkoa wa Katavi inafunguka kibiashara. Biashara zote zinazoenda Kongo zinazopita hapa Kigoma, Katavi, Rukwa ziendelee na ziboreke zaidi. Mazao yote ya chakula na ya biashara yanayozalishwa hapa yaweze kufika kwa walaji Dar es Salaam na mikoa mingine. Lakini bidhaa zile mnazozitoa Dar es Salaam kama nilivyosema, simenti na nyingine, zifike hapa kwa urahisi zaidi. Yote yanafanyika katika kulenga kufanya kazi kubwa. Serikali hii iliyopewa ridhaa na wananchi chini ya katiba yetu ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza, ndani ya hii miaka 5 iweze kuboresha maisha ya Mtanzania. Na wale wote wanaopinga, nia yao ni ndogo tu. Nia yao ni kuirudisha nyuma serikali, na serikali inaposhindwa kutekeleza miradi ya maendeleo, maana yake ni kuichonganisha na wananchi. Nikupongeze Katibu Mkuu na Chama cha Mapinduzi. Kazi hii tunayoifanya ni kuongea na wanachama wetu, kuongea na wananchi wetu waliotupa heshima na dhamana ya kuongoza nchi hii, na kuwaeleza nchi yao ipo salama chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na wakati wote Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuiunga mkono serikali yake. Ndugu zangu wa Kigoma, kazi niliyotumwa kuifanya naona kama nimemaliza. Mwisho niwashukuru sana kwa kuandaa mkutano huu. Na ndugu Katibu Mkuu, mimi Kigoma na mwenyekiti wa mkoa ni shahidi, ni rafiki zangu. Na mwaka 2007 waliwahi kunipigia kura kuwa mjumbe wa NEC. Nisije nikatoka hapo akaniuliza nimefanya kazi gani toka siku hiyo mpaka leo. Naomba niwaambie moja kati ya mazao yangu kwenye mkoa huu, yuko mwanangu hapa Zainabu Katimba. Nilifanya kazi 2012 kulipa fadhila za Kigoma, kumsaidia siasa yake. Kalikuwa kanazurura zurura kule Dar es Salaam, nikamwambia wewe huna kwenu? Akasema kwetu Kigoma. Nikamwambia rudi kwenu kwa wazazi wenu ukagombee kule. Leo ni mbunge mzuri, mmempa ridhaa watu wa Kigoma na mimi nawashukuru sana, lakini naamini sehemu nilolipa fadhila mzonipa ili siku zijazo mnijue mimi ni mtu mwaminifu na mwadilifu. Nawashukuru sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
Kina mama juu juu, Tanzania juu juu, rais wetu yuko juu.
Kigoma oye! Kigoma oye!